Anaitwanga mapenzi.
Long time.
Bas. Natoa
Sifa ipewe Mungu. I love you, mommy.
Amen.
Wow.
Sweetie, sweetie utasemaje mamangu?
Sasa ambia mama kitu.
Mama, nilikuwa nimekuona mama, nafurahia sana. Karibu sana mama.
Oh, I love you.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko, Maasai Lenana, na watu wengi wananiitanga mtu mkumbafu hapa na next except, na kama ni mara ya kwanza jamani ukamatana kwa Maasai Lenana Lokoboko mtu mkumbafu, hakikisha kwamba unawacha pale comment, alafu unadunga pale kengele, alafu tunasonga nalo. Na mimi nashukuru sana jamani, mimi sitachoka kwa shukuru, nashukuru for your support. Nashukuru vile mnakuanga mnaniambia Maasai mambo yako iko sambamba. Leo niko na Baba Joh na niko na Mama Joh na we want to conclude something, ndio tuone sasa after hapo tunaenda step gani, sababu aki haina tumevutana sana, tumevutana sana, na mimi natakanga kufanya kitu ambayo inaisha. Sitaki kufanya kitu nakaa kwa muda mrefu. Oh, maanza kuniambia Maasai, kwani kunaenda namna gani? So tuko hapa, nataka sasa tumalize story vizuri. Nataka tuone baba amejipanga aje, mama amejipanga aje. Dada ya habari ya sasa?
Ah, mzuri sana.
Yes.
Yeah.
Sasa mama, he want to tell you something. Sababu anataka conclude maneno hapa, sababu unajua anafaa kurudi US as soon as possible, sababu unajua kuna kazi ambayo imesimama huko anamngoja na lazima aweze kurudi, na unajua alifaa rudi na familia, na kwa vile wewe mwenyewe umeshaharibu maneno, yeye anapanga kurudi na watoto. Sasa ni wewe mwenyewe ujue venye utapanga maneno hapa kabla mama arudi, mambo huko umetengeneza maneno mwenda wote, sababu unajua akikuacha hapa ni sasa hapa ni kizungumkuti. Mam, habari ya sahii?
Salama sana.
Yes. Sasa mimi nataka tufanye mambo ambayo inaisha, na ulikuwa umesema kuna maswali moja mbili nataka kuuliza mzee, alafu ndio uone what to decide next.
Baba Joh, nimekaa nikafikiria kwamba unanizungusha.
Yes, my dear.
Unanizungusha kwa jambo rahisi sana kwamba nimekurequest unipatie documents, naona uko na wasiwasi unipatie documents zangu mpaka najiuliza kwani kunaenda aje. Na umeweza kuniambia mpaka nimefikiria sasa si unipeleke kwa hizi mali nizione. Westlands tunaishi kwa nyumba hiyo iko sawa. Utawala sijaiona. Syokimau hujanipeleka. Hii shamba tulinunua hapa Chokaa Joska hujanipeleka bado.
Joska.
Unapanga kunipeleka lini? Juu sina muda, muda wangu umeisha. Matarajio yangu si vile nilikuwa nimetarajia tukae kama familia, hatujaweza kukaa. Nilikuwa nimeamua nikuje niwachukue nyinyi na watoto. Naona nikichukua watoto nikikuacha. So sijui ni njia gani nitakuelezea unirahisishie kazi yangu ndio roho yangu ibaki na amani.
Kwa nini jamani? Kwa nini uniwache? Kwa nini uniwache tafadhali? Mimi sijakosana na wewe and I'm not ready to divorce you. Sasa kwa nini uniwache?
Si maneno ya kukosana, tabia yako ndio imeleta hii hadithi yote. Ingekuwa ile mvurutano ya wanawake na kulingana na vile watu wameniambia, hata nilipofika airport,
Nikukataza maneno ya wanawake. Mimi sina wanawake. Sina wanawake tafadhali.
I happily said now that I'm a citizen, I think we are all going.
Please kindly understand me.
Sasa hayo yote imepinduka. Naona tu kwamba nibebe watoto wangu kwanza tuende. Wewe maneno yako imekuwa ngumu kidogo.
Shamba, me I'm ready to take you. Hata kama unataka, even if you want from tomorrow,
Mbona shamba uko ready kunipeleka na documents umekataa kunipatia?
I can take you all that. Documents sijakataa.
Nini umeficha kwa hizi documents that hutaki kunipatia?
Documents are there, my dear, for heaven's sake.
Lakini shamba uko hizo properties uko ready kunipeleka. It raises a lot of questions kwamba are they in my name?
Are you doubting me? Are you doubting me?
Are they in my name?
I told you everything is written in our names joint.
But what is the problem? Let me see the documents and prove you wrong.
It is all right. It's all right. Eh?
Yeah.
Let's go and you confirm the property and the documents, you'll get them.
You see, I thought first things first. I thought ungeleta documents tuone, nione ziko kwa majina zangu, then nikwambie let's proceed. Now you are eager to show me where the properties are, na unaweza nipeleka property yoyote ya mtu niambie hii ni yangu, ile ingine ni yangu. But you see, I can't believe on that. Let me see the documents.
That is all right. Can you give me just some time I arrange for those documents, please?
Baba Joe, I don't think it is right because the other time ulisema documents ziko na lawyer. Nikashindwa, three documents unapatia lawyer afanyie nini? Haziko na deni, hazina chochote.
Unajua kazi ya lawyer inakuanga, unajua kazi ya lawyer inakuanga na eh?
Mbona unapatia lawyer? Do you know who a lawyer is? Unajua lawyer kweli? He can change those names and you'll do him nothing.
He cannot.
Umempatia hizo vitu kama nani? Is he an administrator?
He's just safeguarding.
Umempatia kwa nguvu gani?
He's just safeguarding. And he's our family lawyer, by the way.
Safeguarding what? Title deed tatu tu.
Eh? That one is not big deal.
That is my sweat. That is my sweat.
It's not a big deal.
So umenizungusha hivi, mbona unanizungusha?
It's there, it's there.
Nia yako ni gani?
Sina nia mbaya, hata sina nia yoyote. It's not what you think. Everything is safe and secured.
You see,
You are just being worried. You are just making a mountain out of a hill.
I don't trust you. I don't trust you. Can I see the documents?
You will see the documents. Definitely.
Even seeing the property na macho hata haisaidii.
Eh.
Documents ndio inaonyesha it is mine. Unaweza nionyesha anything. Unaniambia ile ni yangu, ile ni yangu, but you must be lying.
But you are doubting the documents are not different from what I sent you. Why are you? What's the difference?
Niletea originals basi. What is so hard wewe kuniletea originals? What is so hard?
Originals are there and they are not in a hurry. We are not in a hurry to go anywhere.
My property, my sweat, pesa yangu.
Eh?
I'm not in a hurry.
Are you talking of your personal thing or you are talking of our things
That is my money I sent. I entrusted you with that money. Ununue properties.
in our names, right?
I don't know. I can't remember what I told you, but nataka kuona documents.
Yes.
Nione kama ni jina yangu na yako ama ni jina yako.
The documents are there in, yes.
Dad, dad.
They are there. Yes.
Mafanzi wangu ndio wanajua ile kitu tukienda na next level, wanajua vile utalia. Na mi mama kuna mala alinong'onong'oneza kidogo, lakini hatukuwa tumefikia hapo. Ukweli ni kwamba unajua unatuzungusha, ni kama tunajirudia sana. Kila tunajirudia.
Exactly.
Unajua we are doing the same thing at the
Shida ya mama,
Kabisa.
yeah,
anachukua mambo ya familia anaweka public. Na ajui watu huko nje hawana roho mzuri. Eh? People are not happy to see you progressing.
Ulipoanza mapenzi na wanawake uliweka public kwa watoto na ukaweka public kwa majirani.
They are not even caring. Nimekukataza maneno ya watoto usikii.
So everything is public.
You see, well, ukianza kuleta maneno ya watoto out of uvumi, eh?
Lakini dad kweli. Dad, nikueleza aje kwa kweli.
Eh.
Ni uko na ugumu gani, ile ugumu kubwa sana ya kupatia mama document ya shamba?
My question is that.
Documents are there, but mimi sioni
Okay, tunajua kila saa unasema ziko ziko. Sasa ziko pande gani?
haraka, sioni haraka, sioni haraka.
Si ulete useme mam, document zako ndio hii basi.
Eh, mama hata alikuwa anatakana tukae naye hapa 6 months. Eh? Tupange maneno, nimwonyeshe zile mpango ako nazo. Sasa anaanza kuuliza document, hata inanishangaza. Eh? Hata nyumbani Oshago kuna mipango ile nimepanga huko. Sasa wewe unataka ukuje tu hapa Nairobi within only 2 months na unataka kurudi.
Wachana na maneno ya ushago. Tunaangalia, wachana na maneno ya ushago. We are looking at what you bought in Nairobi in the CBD. Tunataka kujua vitu umenunua Nairobi.
Nani amekuharibu? Eh?
Hakuna tabia yako imeniharibu. Umeniacha na mshangao na maswali mengi sana.
Mimi sio mjinga, mimi sio mjinga. Siwezi nikapata dhahabu niende nitupe kwa udongo ama kwa sewage.
Maasai, tunaweza ongea dakika moja na wewe kidogo kidogo tu.
Haina shida kama unataka tuzungumze kaa tuna baba kidogo tunakuja kidogo hapa.
Sasa I've watched your channel nikiwa huko USA. Na kuna mtu niliona anaitwa daktari. And I could see how he was helping people.
Yes.
Mbona usini engage na huo mzee, na huyo daktari, tujaribu kutatua hii maneno huo mzee. Mimi naona hiyo mali ni kama haiko kwa jina langu.
Hapo ni ukweli mama. Ni ukweli sababu mimi hata ukiangalia mafans wangu wananiambia kwamba Maasai enda next level. Na hata mimi mambo ya kwenda kwa polisi sige kwa advice.
Hata mi naona itachukua muda, mambo ya polisi itachukua muda, itanikula pesa and sina hiyo wakati. Sina hiyo wakati kabisa. So ningependa sana uniintroduce kwa daktari.
Haina shida kuendesha kwa daktari.
Nini inahitajika?
Napatia Hakuna mambo yanahitajika. Mimi nitazungumza na daktari, nitamweleza kwamba kuna mama fulani amenyang'anywa mali na mzee wake na anahitaji moja mbili tatu.
Nitashukuru.
Basi kuanzia hapo nitakupatia namba, mtazungumza au utamweleza nini, labda unadai nini na nini. Baada ya pale basi hiyo ni hatari hiyo, within 24 hours hizo documents zitakuwa zimepatikana. Lakini unajua the only thing inakuanga ni ile mkishazungumza nao mzee kwanza anapatianga ule mtu mwenye anakataa na mali yako, anampatianga warning, anakuambia nimekupatia masaa chache wachache kwamba vitu za huu mrembo iko imeregeshwa.
Nitashukuru sana. Afadhali ampee warning kulingana na kazi yake. Mimi nimepatia mzee 24 hours, 48 hours, 72 hours.
Bado still is not working.
It's still not working. Yeah. Naona kama ninapoteza mamilioni ya pesa hapa.
Okay. Samam, mi nashukuru kwa ile upole ulioonyesha kwa pande hii, na mi nakuhakikishia kwamba nikikuondosha kwa doctor within some few moment kila kitu yake itakuwa sawa. Hata before pange kwenda kurudi US na watoto, nataka kabla uende US, nataka umake sure kwamba kila kitu ya kwake itakuwa ready, document zitakuwa zimerudi, hata kama ni kubadilisha majina, najua obvious, najua ameandika kwa majina yake hasa before rudi US.
Sababu umeona
Mi kuna lawyer najuana naye, lakini pia najua pia uko na lawyer, japo wewe ni mtu unadili na watu wakubwa.
Ndio.
Pia tunaweza ita lawyer abadilishe hizo majina kwa haraka, kama zile imeandikwa kwa majina yake, labda kuna ingine imeandikwa kwa labda kwa wanawake yake hiyo tu, tufanye kwa haraka haraka, ndio sasa ukienda US uache kama kila kitu kiko sawa, kama ni kuwacha, kama ni umeweka watu wa kuchunga pale, basi kila kitu iko sawa, haina shida mami, nitaongea na daktari afu nitakueleza.
Hapo kuna jambo. Nitashukuru sana. Nitashukuru. Asante.
Yeah. Dad, mi nafikiria kwamba mama amemake conclusion yake. Kuna kitu tulikuwa tunazungumza naye kidogo na yeye asha decide kitu atahitaji kufanya, so now is upon you. Sasa we do what is necessary. Ukiona unaweza mrudishia document willingly, sawa, na kama pia utasita sita, basi sasa uamuzi sasa tumekuachia.
Uamuzi ni wake.
No, nitamrudishia hizo documents willingly, lakini asinipeleke haraka.
Saa haina tatizo. Okay, my people, mi nashukuru sana for supporting me, for watching me, for najua siwezi leta kipindi, siwezi leta maneno kama hii kuonyesha venye familia naenda, alafu niende nijiwatch. Haiwezekani. Unajua nyinyi ndio mnanisupport, mnasema Masai ye tumedunga kengele basi, na mimi nashukuru kwamba mnanisupport sana. Till next time jamani, mimi nawapenda sana, shukran.